Karibu.
Asante sana kwa ukaribisho. Uvira oye! Uvira oye tena! Tunashukuru sana kwa kuwa mahali hapa magharibi ya leo. Mimi aile politique ya VDP province yetu ya Sud-Kivu. Kwa niaba ya wazalendo wote wa province yetu ya Sud-Kivu, tunasema asante kwa Mheshimiwa Rais wetu Felix Tshilombo. Wazalendo tunaweza kuwasili mahali hapa kwa leo kwa sababu kwenye muhula uliopita sisi wazalendo hatukukuwa na thamani, tulikuwa tunatafutiwa kama vile mnyama, lakini sasa hivi Felix akatupa ile pouvoir na akatupa thamani. Leo tuko barabarani, leo tunapigania nchi yetu, leo tuko huru pamoja na jeshi letu la FARDC. Hiyo ni shukrani yetu ya dhati kwa rais wetu Felix Tshilombo. Cha pili nitaenda kusema shukrani kwa wazalendo wote kwa kazi walioifanya. Mnajua kipindi adui aliongeza nguvu za zaidi, akatumikisha troisième dimension, yaani drone ambazo sisi hatukukuwa nazo mu Plaine de la Ruzizi, ikabidi adui atujengue mpaka tukafika kwa Mnene. Tulipofika kwa Mnene hatukukata tamaa, hususa sana sisi wazalendo tulibaki imara tukipigana pale. Mzee William alibaki imara akiwa na mzee Kashologosi, akiwa na mzee Zamu na kadhalika wengine wazalendo, maana sisi tulikuwa mu haut plateau ya Minembwe pamoja na kamanda Ngoma Zito, na wengine walikuwa washakuwa Baraka, na wengine walibaki huku kwenye milima ya mababu zetu, kwa sababu sisi wazalendo huwa hatukimbii sana, huwa hatufanyi repli stratégique, tunakuwaka tu tuko karibu karibu. Na wakati walipotujengua sehemu za kule, wazalendo tulikaa chini tukasema kwamba ni lazima tupiganie nchi yetu, kenye kitakuwa kikuwe, tufie kwenye udongo wetu, kama ni kuisha tuishe moja kwa moja, hatutakubali. Na ni hapo tulisimama imara pale pale, kulilia risasi pale, kulilia guruneti, kulilia kila silaha ambazo ziko hapa chini ya jua. Lakini tutamshukuru rais vile vile, alikubali kututumia na sisi drone, na wakati drone zilipofika pale, nawaza mliona gisi tulianza kudrone adui mpaka adui akayumbayumba, akababaika. Na rais vile vile akatutumia wanajeshi ambao wanaitwa Hiboux. Ni wanajeshi machachari sana ambao ni vijana wa Kongo ambao wana ujuzi mkubwa sana wa kupigana. Na wale vijana tuliambatana kwa moyo umoja, tukawa sisi wote kimoja, tukafanya vita kuanzia kwa Mnene mpaka Makobola, na mpaka gisi adui alisikia charge kubwa na akakimbia akarudi mpaka Sange, na mpaka hivi tungali tunamfuatilia. Hatujamuacha, hapana, mpaka hivi tungali tunamfuatilia mpaka Bunagana. Labda hata Bunagana nayo ni Kongo, mpaka arudi kwenye alitokaka kwao. Kwa hiyo ndio maana tunaenda kushukuru wazalendo vijana ambao walijitolea. Tunajua ya kwamba kuna vijana waliofia nchi, hao tutawakumbuka daima. Tunajua ya kwamba kuna vijana walioumia, hao tutaendelea kuwa pamoja nao, na tunaendelea kuambia wengine vijana, msiwe mnaachilia wengine, muwe na nyinyi pia mnasimama imara, tunakuwa sisi wote bega kwa bega. Tumekataa ya kwamba hatutakuwa tena waréfugiés. Ukienda kwenye nchi za kigeni kule unaenda, lakini ukifia ndani ya nchi yako utazikwa na thamani kubwa, na ukifia uko napigania nchi yako watakuvika drapeau ya nchi, na wasipokuvika drapeau ya nchi, ipo siku tutakumbuka wale wote waliopigania nchi yetu ya Kongo. Kwa hiyo tutakuwa kila siku tukipigania nchi yetu ya Kongo, na tuzidi kuambia kila raia wa Kongo awe mzalendo, awe mama, awe baba, awe mzee, awe mtoto, tuwe tunamfunza kuwa mzalendo, kuipenda nchi, kwa sababu hakuna ingine nchi tunayo, ni hii nchi yetu ya Kongo.
Ukienda nchi za Burundi utakuta Wambonerakure wapo na wanaheshimika sana, na sisi wazalendo tuko tunaomba government yetu ya Kongo ituheshimishe sana, maana sisi ni jicho la serikali, maana sisi hata ulete rushwa namna gani, hawa wazalendo hapa huwezi kuwa convaincre. Umeona, bado ni watoto wachanga, bado wengine wamesha kuwa, lakini kusema mconvaincre ya kwamba tutampatia pesa akule rushwa, hiyo tulikataa, kwa sababu tunarisi ile ile urithi wa babu zetu ambao walituachia. Kwa hiyo wakaaji wa Uvira, wakaaji wa Kasenga, tunaenda kuwapatia amani ya kwamba tuwe na amani Uvira, tuwe na amani Kasenga. Mambo mengine ya kuhusu sécurité labda kamanda mkuu Ngoma Nzito atayazungumzia, lakini sisi tunaendelea kusema ya kwamba tuwe wazalendo ndani ya nchi yetu na tuzidi kufundisha hata wengine. Tunajua ya kwamba hizi province mbili, Sud Kivu na Nord Kivu, ni province za résistance. Tumesha résister mpaka kinaeleweka na mpaka adui anapata haya. Kwa hiyo tulishukuru jeshi letu la FARDC nalo ambalo lilionyesha moyo, kwa sababu tukiwaacha kuwashukuru tutakuwa wanafiki, lakini tuna wale wanajeshi ambao kamili kabisa wa FARDC tunafanya nao kazi, iwe kwenye milima ya juu Minembwe tunafanya kazi, iwe kwenye plaine de la Ruzizi tuko nao bega kwa bega, na tunawaambia Uvira ya kwamba hatutakubali tena adui kufika hapa Uvira, na hiyo mwende muandike ndani ya makaye yenu au macarnets zenu ya kwamba tutabaki imara na tutapambana naye mpaka mwisho. Asante sana na washukuru.
Sawa, sawa, sawa. Coordinateur vraiment amesema mambo mazuri sana. Okay. Vraiment tunaifurahia sana. Oh, tunaenda kukaribisha wengine. Banyindu turambe. Bafuliru turambe. Bavira turambe. Babembe turambe. Barega turambe.